Shalom, Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Popote unaponitazama, ninakualika kwa dakika kama 10. Nataka fupi, alafu naweza kukuacha. Kwa hiyo kama uko online, tafadhali naomba ualike watu wawili watatu, waambie Apostle yuko live na ujumbe mfupi kwa ajili yako. And God bless you wherever you are watching me. Apostle Emmanuel Malisa, niko Arusha. Nawapenda wote kwa upendo wa Kristo Yesu Bwana. Bila kupotezea muda, nimekuja hapa tu kwa jambo moja. Kesho ni Jumapili. Kesho ni siku ya Bwana. Watu wengi wameichagua Jumapili kama siku yao. Na mimi nimekuja hapa, nataka kuzungumza na wewe mambo machache. Mungu akubariki sana popote unaponitazama. Uliwahi kuwa katika hali au situation ya kutaka kusikia kutoka kwa Bwana? Yaani Mungu anazungumza nini kwa habari ya hali unayopitia au maisha yako kwa ujumla, na hujui uombe vipi ili usikie sauti ya Bwana au usikie mawazo ya Mungu kuhusiana na wewe, sauti ya Mungu kuhusiana na wewe, mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yako au jambo ambalo unalipeleka mbele za Bwana. Nataka nikupe mistari michache ambayo itakusaidia wakati unapotaka kusikia Mungu akizungumza na wewe. Roho yako ina shauku ya kusikia kwa Bwana. Watu wengi wanapokuwa katika hali ngumu huwa hawaombi, muda mwingi wananung'unika, na wakati mwingine hawajui waendeje mbele za Bwana. Kumbuka Biblia inasema, mimi Mungu nalitazama neno langu ili niweze kulitimiza. Kwa maana nyingine, Mungu tunayemwabudu au Mungu tunayemfahamu, Mungu aliye hai, huwezi kumkamata kwa njia nyingine yoyote ila akakupa attention kama si kwa namna ya neno lake. Neno la Mungu ndilo litamfanya Mungu apay attention na wewe. Jambo la kwanza, Biblia inasema unapomwendea Mungu amini ya kwamba yupo. Watu wengi wanaamini Mungu yupo lakini hawamfahamu, na kiukweli hawana ushirika naye. Namna pekee ambayo unaweza kuwa na ushirika na Mungu ni kupitia neno lake. Kadiri neno lake linavyojaa ndani yako, kadiri ushindi wa kumiliki na kutawala, milango, fursa zinafunguka kwenye maisha yako. Giza linaondoka, nuru inakuja kwenye maisha yako. Neno la Kristo ni nuru, ni taa na mwanga wa njia zetu. Wanadamu tuna njia nyingi, mawazo mengi, lakini kama njia zako haziongozwi na neno la Mungu, mawazo yako yaongozwe na neno la Mungu, utaambulia patupu. Adui ataendelea kukutesa na utakaa kwenye hiyo hali ya mateso kwa muda mrefu. Hautaondoka hapo mpaka umeifahamu kweli. Nisikilize nikwambie, kweli ni Kristo. Biblia haijasema utafahamu ukweli. Kuna tofauti ya ukweli na kweli. Ukweli kila mtu anaweza akazungumza, lakini si kila mtu anaweza akazungumza kweli. Mtu anaweza kuzungumza kweli ni yule ambaye Kristo ameumbika ndani yake, ni yule aliyejawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linatupa kufahamu kweli ambaye ndiye Yesu. Kweli ikiwa ndani yako inakusaidia kufahamu na kuachieve na kushinda vita vingi. Kristo asifiwe sana. Sasa nataka nikupe maandiko machache ambayo yatakusaidia kuomba unapotaka direction au maelekezo au kusikia Sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka kesho ni ibada kubwa na watu wengi mnaenda makanisani katika madhabahu mbalimbali kusikia ujumbe kutoka kwa Mungu. Sasa maandiko haya unaweza kuyatumia kuomba mwongozo wa kiungu kwenye maisha yako. Maandiko haya machache, yako mengi, lakini nimekupa tu haya machache ambayo yanaweza kukusaidia kuomba mwongozo wa kiungu kwenye maisha yako kwenye eneo lolote ambalo unataka kumsikia Mungu na life. Ukienda mbele za Bwana, safisha moyo wako, samehe, achilia. Kisha nenda na hoja. Mungu anataka kusikia hoja. Kuna wakati Mungu hataki kusikia ukikemea mapepo, ukiua wachawi walioshika biashara yako, uchumi wako na mambo mengine. Kuna wakati Mungu kama baba anataka kusikia kutoka kwa mwanaye ukisimama na hoja, kwa sababu hata shetani wakati anakupinga, wakati anasimama mbele za Bwana, anasimama na neno. Anasimama na neno. Anamwambia Baba, imeandikwa. Ndio maana alisimama mbele za Kristo akimwambia imeandikwa, na Yesu akamwambia imeandikwa. So wakati unadai hoja za msingi za hatima yako, hoja za msingi za maisha yako, Mungu hataki kusikia manunguniko, hataki kusikia maombi mengi yasiyojawa na neno lake. Na wakati huu mimi nakushauri, jitenge, zungumza na mtu wako wa ndani. Ruhusu roho yako iwe na nguvu mbele za Bwana. Funga milango yote na sauti zote zinazozungumza kukutoa kwenye uwepo wa Bwana. Alafu unaposimama mbele za Mungu unasimama na neno. Hata kesho unapoingia kwenye ibada, unaweza ukashangaa ujumbe kuanzia hata wa nyimbo, wa kusifu na kuabudu, wa maombi, wa neno, utakuwa ni sauti inayozungumza nayo kwa habari ya situation au hali au jibu la maombi uliokuwa watatu. Tagi watu wawili watatu. Tina, Mungu akubariki sana. Tagi na walike watu wawili watatu. Maandiko unayoweza kutumia kuomba mwongozo wa kiungu kwenye maisha yako. Usiende mbele za Mungu peupe ukiwa unanungunika bila andiko. Mungu anasikiliza na kulitazama neno lake, anaangalia hoja za mtoto wake ili amjibu. Mtoto anayesimama kwenye hoja ndiye ambaye anasikilizwa kuliko yule anayenungunika. Wengi wanaenda kulia mbele za Bwana na wasemi kinachowapeleka. Lakini ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza Yohana 16:13, nakupa maandiko machache ambayo yatakusaidia. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupeleka katika kweli. Kweli ni nani? Kweli ni Kristo. Kristo ndiye anayezungumzwa mahali hapa, anayetusaidia kujua ukweli au kujua kwamba hiki unachokifanya, biashara unayoifanya, neno unalolisikia, ujumbe unaosikia, ibada unayoifanya ni ya kweli, ni Roho Mtakatifu akaaye ndani yako. Yohana Siengo, Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuondoa mashaka, ana tabia ya kuondoa wasiwasi, ana tabia ya kuondoa kukosa utulivu ndani yako. Aidha una wasiwasi na kile unachokisikia, ni kipi cha kweli na kipi si cha kweli. Yeye anatuongoza kumjua Mungu kweli kweli. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasema Yesu ni Bwana kama huna Roho Mtakatifu. Ukiona mtu yeyote hawezi kwenda kanisani, ukiona mtu yeyote hawezi kumshuhudia Kristo, ukiona mtu yeyote hawezi kusema Yesu ni Bwana, jua hana Roho Mtakatifu ndani yake, hata kama ana jina la Kikristo, hata kama anaitwa jina zuri la Kikristo. Kama unanipata sema na kupata, mtumishi wa Mungu. Jambo la kwanza, ili upate direction au maelekezo kutoka kwa Mungu unapoomba, omba uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ni bora ukanyamazisha dhoruba zako zote, ukanyamazisha sauti zinazokuletea wasiwasi na uoga na hofu, kisha ukaruhusu Roho Mtakatifu awe juu ya matatizo na shida unazotaka kupeleka mbele za Mungu, ili yeye akuambie mawazo ya Mungu anayokuwazia saa hiyo katika hali unayopitia. Andiko la pili ambalo ni zuri, ambalo unaweza kusimamia nalo mbele za Bwana. Andiko la kwanza, kama unanisikiliza comment, waraka wa kwanza Yohana 16:13. Waraka wa kwanza Yohana 16:13. Andiko la pili ni Isaya 58 mstari wa 14. Isaya 58 mstari wa 14. Bwana atakuongoza siku zote, atakidhi mahitaji yako katika nchi iliyounguzwa na jua, manake nchi ya jangwa isiyozaa, yenye ukame, na ataimarisha umbo lako, manake mipaka yako. Utakuwa kama bustani yenye maji mengi, kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Unapoenda mbele za Bwana ukitaka kusikia sauti ya Mungu kutokana na hali unayopitia au maisha yako, simamia visirani. Taka kuongozwa na Bwana, taka kusikia sauti ya Bwana kwenye hali unayopitia. Ibada unayoenda kuhudhuria kesho, omba usiku wa leo ukisimamia Isaya 58:11. Mwambie Bwana, imeandikwa ya kwamba umesema katika neno lako utaniongoza siku zote na utakidhi mahitaji yangu katika nchi iliyo jangwa. E Bwana, ninapitia jangwa, linavyosema neno lako ndivyo linavyosema kwamba utaniongoza siku zote na utakidhi mahitaji yangu katika nchi ya jangwa na utaimarisha mipaka yangu. Utakuwa kama, na umesema mimi mwanao nitakuwa kama bustani yenye maji mengi, kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana, ninaomba unifanye chemichemi, maji yasiyopungua, baraka zisizopungua. Mungu, ninaomba ufungue fursa sawa na neno lako. Kumbuka neno la Mungu ndilo litakalokupa mpenyo wa kumiliki na kutawala. Kadiri unavyolifahamu neno na kulitamka, lile neno linafanyika nafasi, lile neno linafanyika mwanga, lile neno linafanyika njia. Kwa tafsiri nyingine ya Biblia, Isaya 58:11 unaweza kuandika, inasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Mahali pasipokuwa na maji. Ina maana ya kwamba hata kama unakaa eneo ambalo hakuna wateja, hata kama umeenda eneo ambalo watu wengine wanalikimbia, maadamu uko na Bwana, lazima hilo eneo litakuzalia matunda. Lazima hilo eneo litaleta tija kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa katika Isaya 58:11. Usije ukaenda mbele za Bwana bila andiko, bila maneno. Usiku wa leo mwambie Bwana, naye Bwana umesema nao utaniongoza daima, utanishibisha nafsi yangu. Kuna watu wale wanasema, Bwana, maisha haya ya duniani mnahubiri sana mafanikio, mnahubiri sana. Sasa Biblia inasema Mungu atakushibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kutia nguvu mifupa yako. Ninakuombea usiku wa leo mifupa iliyolegea kwenye maisha yako ikatiwe nguvu, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji mengi. Mwambie Mungu, umesema katika neno lako, na ninasimama na hili neno kwamba nitakuwa kama bustani iliyotiwa maji mengi, kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Mwambie Mungu, ifanye biashara yangu ya chemchemi ya maji yasiyopungua, ifanye biashara yangu iimarike, niongoze Bwana, hata kama kuna jangwa, hata kama vyuma vimebana, kama watu wengine wanasema upepo hujakaa vizuri, maadam Bwana utaniongoza, ninasimama na neno lako usiku wa leo, Isaya 58:11. Mungu umesema, ahadi yako ni kweli na neno lako ni kweli. Wewe unaliangalia neno lako na unalitimiza kwenye maisha yangu. Ndivyo neno lako linavyosema. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie hata ibada yako ya kesho itakuwa ni ibada yenye matunda. Usiende mbele za Bwana ukiwa na manunguniko, usiende mbele za Bwana ukiwa na uchungu. Safisha yote, ondoa dhoruba za moyo wako. Mwambie Mungu, ninasimama na neno lako siku ya leo. Kwa hilo ni andiko la pili unapotaka kusikia sauti ya Mungu kwenye hali yoyote unayopitia in your life. Andiko la tatu ambalo nakupa Pale unapotaka kusikia sauti ya Bwana kwenye hali yoyote kwenye maisha yako, andiko lipi lingine zuri utasimamia? Ni Zaburi ya 73 mstari wa 24. Zaburi ya 73 mstari wa 24. Kama unanipata, andika Zaburi ya 73 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Maadamu unaishi duniani, taka mashauri ya Bwana ya kuongoza. Usitake kuongozwa na akili zako. Ifike mahali mkabidhi Bwana mashauri yako. Mwambie Mungu, pamoja kwamba nimepanga hivi kwenye biashara, nimepanga hivi kwenye ndoa, nimepanga hivi kwenye masuala ya malengo ya uchumi, kwenye elimu ya watoto wangu, kwenye familia yangu, lakini shauri lako ndilo lisimame Bwana. Kwa sababu shauri la Mungu likisimama kwenye maisha yako, hautakwama. Hata kama utapita kwenye giza, utakuwa unapita na Bwana. Ndio uzuri ya kwamba haupiti mwenyewe, ila shauri la Mungu linasimama kwenye maisha yako. Biblia inasema utaniongoza kwa shauri lako. Usiku wa leo mwambie Mungu, nina mashauri mengi na yameniangusha, lakini leo na usiku huu ninasimama na shauri lako, ninaruhusu shauri lako lisimame. Hata kama shauri lako sio kama vile ambavyo ninapenda, hata kama linaniumiza, hata kama linanitaka ni sacrifice, niingie gharama, ninaliruhusu shauri lako Bwana lisimame kwenye maisha yangu. Unajua kwa nini unafeli? Kwa sababu unategemea mashauri yako, kwa sababu unategemea nguvu zako, kwa sababu unategemea akili zako, kwa sababu unategemea mipango yako. Panga, lakini ruhusu shauri la Bwana lisimame. Na unapoenda katika ibada ya kesho au unapokuja ibadani kesho, mimi asubuhi na ibada hapa Arusha Mianzini, jirani na hospitali ya Dr. Wanjala. Kesho tutakuwa na prayer line, tutakuwa na mstari wa maombi, tutakuwa naombea na kusikiliza mtu mmoja mmoja na kumwombea. Ukitaka shauri lako liweze kusimama, ujue utafeli, lakini unaporuhusu mashauri ya Bwana yasimame, hata mtumishi wa Bwana atakaye kuhudumia katika ibada utakayoenda kesho atazungumza mashauri ya Mungu kuhusiana na kile unachotaka hasa kusikia kutoka kwa Bwana, na utavuka katika jina la Yesu Kristo. Mstari mwingine wa nne ambao utakusaidia kusimama mbele za Bwana ukiwa na hoja ya kusikia kutoka kwa Bwana ni Zaburi ya 80. Andika na mimi hapo kwenye mstari, Zaburi ya 80 mstari wa kwanza. Zaburi ya 80 mstari wa kwanza. Biblia inasema, wewe uchunguzae Israeli usikie, wewe umuongozae Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Hii mistari ina nguvu sana. Ni mistari ambayo inagusa exactly maisha ya mtu mmoja mmoja anayenitazama. Mwambie Bwana, wewe uongozae Israeli, niongoze mimi. Sikia maombi yangu, sikia hoja yangu, hali ninayopitia ninataka unichunguze. Ni wapi paletayo majuto kwenye maisha yangu? Kwa nini sitoboi kibiashara? Kwa nini ndoa inaleta shida? Kwa nini elimu inaleta shida? Kwa nini matatizo yanaandama maisha yangu? Kwa nini kila siku ninazika? Kwa nini kila siku kuna kilio na huzuni? E Bwana uongozaye Israeli, komesha kilio kwenye maisha yangu, komesha majuto kwenye maisha yangu, komesha e Bwana mstari wa magonjwa kwenye maisha yangu, komesha kuinuka na kuanguka kwenye maisha yangu. E Bwana, ninaomba kama ulivyomuongoza Yusufu kama kundi, niongoze na mimi Bwana. Ongoza maisha yangu, ongoza uchumi wangu, ongoza e Bwana hatima yangu. Wewe uketie juu ya makerubi, toa nuru, toa nuru. Mwambie Bwana usiku wa leo, niangazie nuru za uso wako, nuru yako ikawe kwenye maisha yangu. Ukiwa nuru kwenye maisha yangu, e Bwana, sintajikwaa, sitaanguka kwenye mashimo ya maadui, sitaenda kwenye mitego au njia zisizofaa kuhusiana na wito ulionitia. Mungu, usiponiangazia nuru za uso wako, usinitoe mahali hapa. Make sure unaweka agano na Bwana, unaweka argument na Mungu kwamba siondoki kufanya biashara kama nuru yako haitakuwa na mimi. Siendi kufanya huduma kama nuru yako haiko na mimi. Siendi pale kama nuru yako haitakuwa na mimi, kwa sababu neno lako ni amini na kweli. Basi Bwana, litazame hili neno, niangazie nuru za uso wako.
Toa nuru. Kuna aina ya nuru ambayo Mungu akikuangazia haifanani na jirani yako, haifanani na mfanyabiashara mwenzako. Kuna nuru maalum, hiyo ikiangazwa kwenye maisha yako, Biblia inasema mataifa wataiona nuru yako na wataifuata, watakujilia. Hawaji bure. Kuna aina ya nuru ikiangazwa kwenye maisha yako inafanya mataifa waje na vito vya thamani. Vito vya thamani inafanya wale wabeba baraka zako. Mataifa sio tu watu wa kawaida, sio kila mtu. Yule aliyebeba baraka yako ataifata nuru ya kujiliwa kwako, nuru ya kuangazwa kwako. Ndio maana neno linasema wewe uketie juu ya makerubi uitoe nuru. Mungu itoe nuru. Sasa kuna nuru usiyoijua iko kwa Mungu kwa ajili yako. Mwambie Bwana, hiyo nuru ninaiomba iangaze, itangulie maisha yangu, itangulie njia zangu, itangulie hatua zangu. Hii nuru ikiangaza itakuja na mambo mema, italeta watu sahihi in my life. Kuna aina ya nuru ambayo hujaingia bado. Usiku wa leo omba, unapoenda kwenye ibada ya kesho, mwambie Bwana, nataka nione kiwango cha nuru kikiongezeka kwenye maisha yangu. Kuna aina ya nuru, e Bwana, uko nayo wewe uketie kwa juu ya makerubi, ukiangaza in my life, maisha yangu hayatabaki kama yalivyokuwa. Ninakutamkia nuru ya Kristo itakayoleta watu waliobeba baraka za hatima yako, baraka za ndoa, baraka za elimu ya watoto wako, baraka za hatima yako, baraka za chochote ambacho umekusudiwa katika hicho kikupe riski, katika hicho kikutambulishe kwa namna ya pekee duniani. Ili ni andiko la tatu, mwana wa Mungu, nimekwambia maandiko haya ninakupa ni maandiko ambayo utasimama nayo mbele za Mungu kutaka mwongozo kutoka kwa Bwana. Usiende mbele za Mungu kwa manunguniko. Weka manunguniko pembeni, weka mawazo yako pembeni, weka zoruba za moyo pembeni. Simamia neno na utaona tija katika jina la Yesu. And I pray tonight, neema ya Mungu ikuangazie, neema ya Mungu ikusaidie unapoomba kupitia neno hili, maandiko haya yakawe tija kwenye maisha yako. Andiko la tano, nakaribia mwisho. Andiko la tano, nitakupa kama maandiko 7 au 8. Andiko la tano ambalo ni zuri unapotaka mwongozo na sauti kutoka kwa Bwana, simamia Zaburi ya 25. Andika Zaburi ya 25 mstari wa 5. Comment hapa. Zaburi ya 25:5. Biblia inasema uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa, na kungoja wewe mchana kutwa. Biblia inasema uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Kuna aina ya kweli ambayo Mungu unapaswa kuipokea kutoka kwa Bwana. Kuna aina ya kweli, kweli ambayo unapaswa kuijua, itakusaidia, itakufungulia njia. Kuna aina ya chuo cha Mungu ambacho unatakiwa kuingia. Hicho chuo kitakusaidia wewe kuinuka, kuwa tofauti. Maana hatukuletwa duniani tufate mkumbo. Haukuletwa duniani uwe kama Bakhresa mwingine, no. Kuna aina ya ubakresa ambao Mungu anataka uwe nao, sio ule. Ule tu ni aina tu ya kukuvutia wewe uweze kujua kwamba ndani yako pia una kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani yako na kitakupeleka another level. Biblia inasema na kunifundisha, Zaburi ya 25:5, na wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Mwana wa Mungu, ukiwa unamtegemea Mungu, usimngoje mtu mwingine, usingoje akili zako, usingoje fedha. Imani ya kweli inafanya kazi pale ambapo utegemei kitu kingine. Mungu akiona unategemea kitu kingine atakuacha ili utegemee hicho kitu, kwa sababu anaona una plan B. Plan B haiwezi kuapply kwenye imani, ila imani ni pale unapofika mwisho, akili yako imefika mwisho, hela imefika mwisho, unamtazama yeye. Yeye ndio ufungua njia pasipo na njia. Bwana asifiwe sana. Na imani ya kweli ni ile unayomngoja Mungu pekee, unayemtegemea Mungu pekee katika situation unayopitia. Andiko la sita usiku wa leo, Zaburi ya 32 mstari wa 8. Unapotaka kuomba kusikia kutoka kwa Bwana, kusikia mwongozo kutoka kwa Bwana, simamia maandiko haya. Nimekupa maandiko mengi, lakini hili ni la sita. Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Watu wengi wanafahamu ile andiko, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
na kukushauri, jicho langu likikutazama, nitakufundisha. Mungu ni Mungu afundishaye. Comment hapo, Mungu ni Mungu afundishaye. Mungu ni Mungu afundishaye. Mungu ni Mungu afundishaye, na ni Mungu anayeonyesha njia ya kuiendea. Usipotaka kufundishwa na Bwana, hata njia zako zitakuwa giza. Hutaona njia ya kutokea kibiashara, hutaona njia ya kutokea kwenye matatizo unayopitia. Mungu ni Mungu afundisha, na neno lako mwambie Mungu, umesema utanifundisha. I am ready, niko tayari kufundishwa na wewe. Nionyeshe njia ya kuiendea Bwana. Nimefata njia za watu zimeniingiza. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mwisho wa mauti. Ni njia za mauti. Kuna aina ya njia ukiifuata mwisho wake ni mauti, na kuna aina ya njia ukiifuata mwisho wake ni uzima. Mwambie Bwana nifundishe, maana imeandikwa, wewe utanifundisha na kunionyesha njia nitakayoendea na kunishauri, jicho lako likinitazama. Mungu wangu, jicho lako lisiponitazama, mimi nitaishia njia za mauti, nitaishia kwenye mashimo ya maadui, nitaishia kwenye vinywa vya watesi wangu. Bwana, nimekubali kuongozwa na wewe. Mtumishi wa Mungu anapoomba kesho, unapoingia kwenye ibada yako kesho, unapoenda kuhudhuria ibada yako ya kesho, ruhusu kufundishwa na Bwana. Ruhusu kinywa kile cha yule mtumishi kiwe ni njia ya Bwana kwenye maisha yako. Na ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. So kubali, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go, and I will guide thee with my eyes. Mungu, ninaomba unifundishe na unionyeshe njia ya kuiendea. Unajua kwa nini unapotoka? Kwa nini unaingia kwenye hasara? Kwa sababu hujaruhusu Mungu akufundishe. Hujaruhusu Bwana akuonyeshe njia. Kuna njia ya kutokea na kutamkia usiku wa leo. Neema ya Mungu ikusaidie kuelewa vile Mungu anafundisha maisha yako na njia ya kuendea ili uweze kufanikiwa. Andiko la pili kutoka mwisho ni Zaburi ya 25:9. Andika Zaburi ya 25:9. Neno la Mungu linasema, wenye upole wataongozwa katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia zake. Wenye upole sio watu wale ambao wanakaa hivi. Wenye upole ni watu ambao wamekubali kuweka mapenzi yao chini. Kubali gharama za aina yoyote, uweke mapenzi yako chini, mipango yako chini, na Mungu akufundishe. Mungu fundisha njia wale ambao wamekubali kubwaga manyanga. Sema, now I surrender. Let your will be. Acha mapenzi yako yatimizwe kinyume na mapenzi yangu. Usiku wa leo ukitaka kusikia sauti ya Bwana, kubali mapenzi yako yaanguke na mapenzi ya Mungu yawe juu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko letu la mwisho kwa siku ya leo, sitaki kuchelewesha. Andiko letu la mwisho siku ya leo ni Isaya 42, Isaya 42 mstari wa 16. Biblia inasema, nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyooka. Haya nitayatenda, wala sintayaacha. Si Mungu amesema, nitawaleta vipofu katika njia wasioijua. Wewe ni nani usikubali kuongozwa na Bwana? Wewe ni nani usikubali kuongozwa na Bwana? Neno linasema katika Isaya 42:16, mwambie Bwana, umesema utawaleta vipofu katika njia wasiyojua. Kuna namna Mungu, mimi ni kipofu katika njia niendeayo. Naomba Bwana uniongoze. Usijifanye mjuaji. Usijifanye mjuaji unapotaka kusikia sauti ya Bwana, unapotaka kupata mwongozo wa Mungu kwa njia unayoiendea. Jifanye kama vile kipofu ili Mungu akuongoze katika njia usiyoijua. Njia za Bwana zina mafanikio. Mungu akikuongoza lazima utafanikiwa. Ataamuru miguu yako ikanyage mahali ambapo wengine hawajui. Maana Biblia inasema nitawaleta vipofu kwa njia usiyojua, katika mapito wasiyojua nitawaongoza.
Kuna mapito mengi katika maisha ya mwanadamu, lakini mwanadamu anayeruhusu Mungu amuongoze, mapito yale si kitu, maana Mungu atakamata hatua zako. Ruhusu hatua zako zikamatwe na Bwana. Mungu ataziongoza sehemu sahihi ya kukanyaga ili uweze kufanikiwa. Biblia inasema nitafanya giza kuwa nuru mbele yao. Kumbe kuna aina ya giza likikufunika, mwana wa Mungu, hata ufanye vipi huwezi kutoboa. Lakini kuna aina ya nuru ya Mungu ikiachiliwa mbele yako, ile nuru inakuongoza sehemu sahihi ya kukanyaga, wapi usikanyage, nani uwe naye partnership, nani usiwe naye, nani umweleze mambo yako, nani usimweleze naye, ni nani anafaa kuwa kwenye hatima yako na nani asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu nuru ya Kristo, Biblia imeamuru na imesema, Mungu mwenyewe amesema nitafanya giza kuwa nuru mbele yao. Kila aina ya giza Mungu alete nuru mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema na mahali palipopotoka kuwa pamenyooka. Kila aina ya upotovu, muombe usiku wa leo Mungu, ninapoenda kwenye ibada, kila kilichopotoka kwenye maisha yangu kikanyooke katika jina la Yesu Kristo. Haya nitatenda wala sitaacha, ni ahadi ya Bwana. Mungu amesema, mwambie Mungu umesema kwamba utatenda na wala utaacha. Na wewe unalitazama neno, na hili neno ninasimama nalo siku ya leo kwamba Mungu utayatenda yale ambayo uliahidi kwenye maisha yangu. Bwana ninaomba uyatende. Bwana ninaomba uyatimilize. Mungu niko tayari kuyapokea. Nataka kuona njia zangu zikinyoka. Nataka kuona giza likiondoka kwenye maisha yangu, kwenye hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwana wa Mungu, naamini maandiko haya 8 niliyokuletea mbele zako ya namna ya kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako yamekubariki. Kwa namna moja ama nyingine umepata ufahamu. Kwa namna moja ama nyingine umejua namna ya kwenda mbele za Bwana na kuomba kupitia neno lake. Maandiko haya yakusaidie kusimama. Kesho nina ibada saa 3 asubuhi pale Mianzini, Arusha, jirani na hospitali ya Dr. Wanjara. Itakuwa ni prayer line. Itakuwa na kusikiliza na kukuombea na kukufungua na kukupa kile ambacho Mungu anasema kwa habari ya hatima yako. Nitafurahi kukuona na nitafurahi kukuhudumia. Ninaamini kabisa Mungu wa mbinguni ana jambo kwa ajili yako. Maandiko haya 7 au 8 niliyokupa ni ya kwako wewe kuandaa moyo wako ili uweze kusikia kutoka kwa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akuinue. Unapoenda kuomba, nimekupa masharti. Usiombe kwa manunguniko. Manunguniko hayasikiki mbele za Bwana. Usiende na uchungu. Uchungu ni baria, ni ukuta kati yako wewe na madhabahu ya Bwana. Usiende na nini? Na kinyongo. Hivyo vyote ondoa dhoruba za moyo wako, weka chini. Mwambie Bwana neno lako linasema, na nimekupa andiko ni waraka wa kwanza Yohana ndio la kwanza 16:13. La pili ilikuwa ni Isaya 58:11. La tatu ilikuwa Zaburi ya 73 mstari wa 24. La nne ilikuwa ni Zaburi ya 80 mstari wa kwanza. La tano, andiko la tano ilikuwa ni Zaburi 25:5. La sita ilikuwa ni Zaburi 32:8. La saba ilikuwa ni Zaburi 25:9. Na la nane ilikuwa ni Zaburi 42 mstari wa 16. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakuombea na kutamkia baraka na kutamkia kuinuka. Mungu akujibu hitaji lako la siku nyingi. Ukawe na ushuhuda, ibada yako ikawe njema, ibada yako ikawe utukufu, ikawe ya restoration, ikawe ya kufunguliwa, ikawe ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Kristo ikuongoze katika kweli yote, ujue yaliyo mema na mabaya kupitia msaada wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ruhusu Roho wa Bwana akuongoze, na mimi naomba utoshelevu wa Holy Spirit inside you. Ninakutamkia nuru iondoe giza kwenye maisha yako. Kila aina ya giza unalopitia ikaondoke, na nuru ya Kristo iongoze njia zako na kuziangazia njia zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tafurahi kukuona kesho. Kama ungependa kutoa sadaka yako, toa kwenye namba niliyoandika hapo ya M-Pesa ni 0743 010082. May God bless you Beatrice Chalange, Fanikio Ngoti, George Branson Jayara na wengine wengi ambao mnatazama, Filipo, Kama sikosei, nimeona Tina na wengine wengi, Jeffrey Mjema, Yohana na wengine wengi. Mungu wa mbinguni awabariki sana, natakia usiku mwema. Kesho ni ibada kubwa ya prayer line, mstari wa maombi. Nitakuwa nasikiliza mtu na kumwombea. Kama una shida yoyote, just come. Saa 3 kamili tunaanza Moshi Kilimanjaro. Nataka niwakumbushe watu wa Kilimanjaro, wiki ijayo tutakuwa na kongamano kubwa sana Moshi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, nyuma ya sekondari ya Kiboriloni, pale Kiboriloni nyuma ya sekondari. Nitakuwepo pale. Ibada itakuwa inaanza saa 8 mchana kila siku, ila Jumapili ni asubuhi kuanzia saa 3. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kupenda. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Shalom shalom. Kumbuka kutuma sadaka yako. Mungu wa mbinguni akubariki na ibariki sadaka yako na ukaongezewe utoshelevu sana kwenye maisha yako. In Jesus mighty name, amen. Amen. Amen.